Mpunga huo inao.
Sawa. Katika watu 60 mmeshindwa kupanga makipa 10 she.
Usione wivu, usione wivu, usione wivu. Umesoma wewe si kocha eh? Huo mpira wa makipa 10 umeona wapi?
Haya, passport yako imegongwa moja tu basi.
Ah, kaka imegongwa kweli kweli.
Yaani moja tu pap.
Kaka ina mihuri imebaki karatasi mbili ijae kaka.
Ah, ndio hii ya kafu moja tap Rwanda. Hapo Rwanda usingeingiza na karatasi.
Nasemaje? Ah, sasa kwani lazima usafiri na timu? Mimi mbona binafsi naenda sana kaka.
Ah, unaenda kutembea nje.
Sana.
Kwenye kafu ah.
Eti Hashim, eti
Wasalimie kwanza, una mke.
Eti mbona mrudi kimya kimya nauliza.
Anasema mbona mmerudi?
Una mke.
Huyu anauliza.
Hatujarudi kimya.
Ali kasema
Ah, hatujarudi kimya. Sisi tulichokifanya, this is an honest experience.
Kiswahili baba, kizungu yakutumia kule.
And najua kama kinakupiga chenga. Najua kama kinakupiga chenga eh.
sio Kiarabu tu eh?
Hii ni hali halisi ilivyo. Sasa umeona Kiingereza kilivyokuwa kigumu kuleta Kiswahili eh?
Okay.
This is an honest experience. Kwamba
Hamna timu.
basi.
anakujibu, lakini anakujibu
Ah, endelee basi.
Eti Ibwe ni kweli ulikuwa mkali kwa
ulikuwa una judge sana, amerudi kimya kimya.
Alivyosafiri,
No, siwezi kuwa mkali. Mimi sinajua mpira ulivyo.
katafuteni picha Azam wakiwa wanasafiri. Angalieni Ibwe engo zake. Laki ilipokuwa imekolea na alivyorudi. Hawa APR walifanya vitu vingi sana kule Rwanda. Maka rudi black hamna engo zimepotea.
Eh bana, una kazi ya kufanya?
Kwa nini sasa nakufuatilia? Kwa nini?
Kaka, una kazi ya kufanya?
Ali
Kazi yangu nayo kama unajua mimi na wewe nilikuchukua.
Au basi.
Tukaenda njoo.
Okay.
Tukaenda kutamba. Nilikuwa naye, yani Ibwe asikatae.
ulimtuma
Ah, basi swali la msingi.
Tulipoanza mashindano.
Swali langu la msingi.
Tulivyoanza
Swali langu la msingi. Champions League sio Champions League?
mashindano. Mimi na wewe nikakufundisha, tukatembea wa kuvimba kwamba tutakuwa tunatamba.
Ai. Kaka.
Umenitia aibu ndugu yangu.
Champions League sio Champions League?
Mechi moja.
Kufa sio kufa.
Mechi moja ndio kinachonitia aibu. Yaani wewe tofauti yako wewe,
Baba. Nijibu kwanza swali langu. Champions League sio Champions League?
tofauti yako wewe na Coast ni gari tu lile Iliza.
Naulizaje hivi?
Yaani ndio kinachonisikitisha
Champions League sio Champions League?
Champions League.
Asante.
Lakini tulikubaliana twende mbali.
Nilikuwepo hapa. Tuendelee wanahabari, mlikuwa mnasema?
Hivyo turudi kwa maana baada ya kuondoshwa kwenye yes, baada
Muda haupo hapa. Kuna kazi nyingi za kufanya.
Hizo kazi ungezifanya Rwanda
Na kazi nyingi za kufanya. Mimi sio side ya fundi.
alisema
ya kuondoshwa kwenye CAF Champions League, taarifa zinasemekana kuwa Dabu pamoja na benchi la ufundi kibarua kikaota nyasi hizi.
Story hizo achana nazo. Hizo story. Yaani nendeni mkawaambie kwamba Dabo yuko sana. Ndo kwanza na msimu mmoja na robo. Maana yake ni kwamba bado tuna imani naye, tunaendelea naye na technical bench ile haipungui hata pini. Wale wote ambao mmezoea kuwaona ndo wale wale.
mnaipokeaje mmetolewa alafu timu za Tanzania zimeonekana kufurahishwa na nyinyi kutolewa kwenu?
sana sana.
Sisi, ngoja nikwambie kitu. Hata sisi, unajua kwa nini wamemind saizi? Kwa sababu niliwapelekea sana moto.
Hatujamani tumefurahi.
Niwapelekea moto. Yaani furaha yao ina kumind kwamba huyu Blue alikuwa anatusema sana. Na niwaambie kuwasema simalizi leo. Yaani tutasemana sana. Kwa sababu hata wao kabla ya kufanikiwa washachukua 5 4 6 5 4 6 bila upendeleo. Kwa hiyo sisi tukifanya vizuri, huu mdomo uzoeeni. Yaani apiga spana vizuri. Tukifungwa tukafanya ambavyo ni tofauti na kuwa mpole na tubu. Ndio utaratibu huko hivyo. Ndio mpira wetu ulivyo. Nani alikuwa anajua kama leo tutakaa watatu pale tunawaita watu kuja kusoma Qur'an? Zamani ilikuwa haiwezekani, watu wanaenda kushtakiana mpaka maofisini sijui wapi, lakini ndo tulikofikia. Kwa hiyo tukifanya vizuri napiga ngenga sana. Tukifungwa na tubu, maisha yanaendelea.
Kuna namna inakuuma wanavyotumia uwanja wenu vizuri.
Ndio mpira.
Kama kundi msimu huu katika michuano ya kimataifa atabaki yeye peke yake, na maana kakutoa wewe tayari ambaye tayari lakini
Ah, mimi nishatoka. Mimi timu yangu ishatoka.
Eti
hata wenzenu ambao mlikuwa mnawatambia, mlikuwa mnatembea vifua mbele, nao kashawatoa.
Ah, wale hawaendi, wale hawaendi.
Simba haendi popote.
Na unaungana na Ali,
Vile walivyocheza na wale sijui Fountain nini sijui wale juzi. Waambie wajichanganye. Mimi nimetolewa na APR. Waambie wajichanganye wakae kwenye cramp.
utaenda wewe
Wewe waambie tu hata game ya kirafiki tucheze usiku mwingi watu wasione.
kana chuma nne pale.
Chamazi pale.
Hicho cha usiku pia mcheza usiku Rwanda mngekifanya.
Ile ile ninayoongelea timu yako.
Ali imekuuma,
Mimi narudi kwenye Champions League
Ile mazungumzo ya Champions League tushamaliza.
kwamba mmetoka.
Tushamaliza. Tumetoka.
anasema sasa ukikutana naye
Hatupo. Wao wataenda makundi wamesema.
kasema peke yake
Mimi nawaombea khairi inshallah.
Eti
Naombea khairi kwa sababu wana morali, wako determined. Nawaombea khairi inshallah.
kuna namna inakuumiza watu wanavyotumia uwanja wenu vizuri. Kwa mfano Yanga amepata magoli 10 kwenye uwanja wenu.
Lakini nawakumbusha pia kulipa kwa muda.
Ukiwa unakuja kwenye viwanja vya watu unakumbushwa kulipa kwa muda. Usicheze Januari ukalipa Mei.
Kwa ana shida.
Cheza Januari, ukichelewesha basi lipa hata, cheza Januari 3 lipa hata Januari 10. Wenye uwanja wanaweza kuelewa. Lakini ngoja niwaambie ni kitu. Swala la mtu kuutumia uwanja wako wa nyumbani alafu akafanya vizuri, angalia na mimi ambaye naambiwa hivyo kwamba timu yangu imefanyaje.
Ulishinda moja.
Alikuwa anamwangalia
Nimefanya vizuri au sijafanya vizuri?
Alishinda moja kwake.
Nimeshinda moja, nimefanya vizuri, sijafanya vizuri.
Nataka aweke swali vizuri, ulishinda kwako moja.
Nimeshinda mimi moja, nimefanya vizuri nyumbani and I am very proud of my team.
Ukaenda afu ukaenda away Rwanda.
Tumekwenda kwenye mchezo wa pili, hali ikawa tofauti. Kwa hiyo tumefungwa.
Hali gani?
Nimekufurahisha hiyo?
Ah, sana.
Nipishe nifanye interview.
Anakuchanganya.
Huyu hajaoa, akifa anasomewa hakika, asomewi hitma.
Zaka amerudi pia.
Huyu
Samahani, swala la mwisho.
Zaka yupo yeye.
Yupo. Na yeye mlienda naye?
Sema bosi wako yupo.
Naye mlienda naye?
Sema bosi wako yupo.
ni bosi wake.
Ni bosi wake.
Sema basi, niulize bosi wako yupo?
Ni bosi wako Ali.
Naye mlienda naye?
Niulize basi mimi bosi wako yupo?
Sijui nani sasa Zaka.
Zaka bosi wangu, niulize sasa swali.
Bosi wako Zaka yupo?
Yupo. We bosi wako yupo?
Bosi.
Mimi sina bosi.
Huyu bosi wake nani? Hashim, huyu bosi wake nani?
Hawezi kuelezea.
Bosi na
Bosi wako yupo?
Bosi wake ni upi Hashim?
Zaka mlienda naye?
Ndo nakuuliza na wewe bosi wako yupo?
Nijibu tu kwa swali langu la mwisho.
Mbona unazurura mwenyewe, bosi wako anajua kama upo huku?
Usiponijibu mtabakia. Zaka amerudi?
Bosi wangu Zaka amerudi. Bosi wako we yupo?
Simjui bosi wangu.
Bosi wake ni upi?
Tasha mzungu yupo? Mzungu.
Simjui bosi wangu.
Mzungu.
Nakuuliza wewe, kama Zaka amerudi basi jambo la kheri.
Mzungu. Haya, bosi Haji yuko wapi? Bosi Haji.
Sijui yuko wapi. Haji Manara bosi wake.
Sasa wewe bosi wako hujui yuko wapi? Mimi bosi wangu najua. Tulishia wapi?
Tulishia kwa APR 2.
Haya, tuendelee. APR 2.
Leo ni kama amerudia kazi yake ya zamani. Utangazaji.
Unafiki.
Hizo utangazaji.
Unafiki.
Ipo kuna story kwamba Faisal amegoma kuongeza mkataba.
Au tumuulize kwamba au basi.
Kuna story Faisal kwamba amegoma kuongeza mkataba na mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu.
Kuhusu Faisal.
Hizi stories zikoje?
Ngoja niwaambieni kitu. Sisi wote ni wanahabari. Ili uwe mwanahabari kamili, nafikiri ni ufanye hiki ambacho unakifanya sasa hivi. Ni lazima usikie pande zote mbili zikoje. Bahati mbaya Faisal sio mtu wa mipasho wala sio mtu wa kuongea. Angekuwa ameshasema hivyo, kwa sababu watu wengi huwa wanazungumza story tofauti tofauti kuhusu yeye na hajawahi kujali. Yeye anachokifanya ni kuhakikisha anafanyia kazi yake uwanjani na kila kitu. Faisal ndiye mchezaji mzawa anayelipwa vizuri kuliko mchezaji yoyote. Ndiye mchezaji mzawa mwenye mkataba mzuri kuliko mchezaji yoyote kwa sababu ya quality yake, kipaji chake na vile ambavyo anatufanyia kwenye timu. Hizo stori za kwamba eti amegoma kuongeza mkataba, mkataba wa Faisal umebaki muda gani? Ndio kwanza amecheza msimu mmoja na Azam FC. Ana mkataba wa miaka 2. Kisheria tunatakiwa tuanze kuzungumza miezi 6 kabla ya mkataba wake kumalizika, au ikiwapendeza pande zote mbili kabla watu wakafanya marekebisho hapa katikati paka zungumzwa. Kwa hiyo kwenye hizi pande mbili kuna namna ambavyo watakaa wenyewe watazungumza, lakini hakuna mazungumzo yote ya mkataba ambayo yamefanyika na Faisal. Hakuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa kuhusu mkataba, lakini kwa ukubwa wake ikitokea kwamba inabidi tuzungumze, wallahi billahi aondoke Azam FC.
Lakini nimepokea ofa kutoka Kaizer Chiefs ambao pia wanahusishwa kuleta ofa kwa
Hatujapokea ofa yoyote karibuni. Mimi uzuri huwa nasemaga black and white. Hatujapokea ofa yoyote mpaka sasa hivi. Wasalimie kaka, salimie na bosi.
Na bosi wake.
Msalimie na bosi.
Sisitiza kwa bosi.
Hashim naye na ndugu yangu.
Ha? Msalimie na bosi. Alafu uzuri hapa unatembea Salamandas hapa.
kwani mwana anakuaga mara mbili mbili
So, watu wanafiki huyu, unaona nini? Huyu kasharuvuka level ya unafiki, yani wako wanafiki watatu mzandiki.
au atakayela nauli?
Kwa hiyo wanafiki watano.
Au ulikuwa unasubiria nauli?
Kama ipo nipe shehe.
Una
Alisema atakupigia simu eti upite mitaa yake kule Rwanda. Kupigia Rwanda.
wapi? Hivi kaka kweli hilo jambo mbona hujafanya?
Nilikuwa najua una stress kaka.
Hapana kaka, nikiwa na stress ndo nakuwa mbaya kweli kweli. Nikiwa na stress nakuwa hatari.
Ile team ile.
Wa hadha, salamu alaikum.
Wala afwa minkum. Kaka, interview ni ya kwako ni ya kwangu.
Ah, imenikaa hapa.
Wasalimie kaka. Malizana na Diego. Malizana na Diego. Jamani, mimi nawashukuru kwa muda wenu.
La mwisho kuelekea katika mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania.
Tumalize dhidi ya JKT.
Kaka, nijibie swali la JKT sasa.
Ile timu huwa anapanga Dabo au wewe?
Mimi hapa. Haya.
Masao amekupania kweli kule Mbweni.
Wasawa Makupania amezungumza mengi.
Masau mwalimu wangu mimi. Kwanza huwezi kubishana na wakubwa wako kwenye kazi, huwezi kubishana na watu ambao wamekuzidi umri. Nafikiri yeye mwenyewe anazungumza huku anaogopa, anajua quality ya timu yetu ikoje, anajua hasira ambayo tuko nayo, lakini anajua kwamba determination ambayo tuko nayo ni ya kuwa tunafanya vizuri ligi kuu. Kufanya vizuri kwenye ligi kuu ni pamoja na kuwafumua JKT Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ametuandalia kichapo cha mzalendo, sisi tutakwenda alafu tutawapa dakika 45 za kwanza wajipime, je, kimekubali au kimekataa. 45 za pili wananchi raia tunapigisha kwata maafande.
Uwanja pia tutegemee kuwaona kina Eva Meza, Blanco, kenye
Kwani ni uwanja ambao una tofauti gani na viwanja vingine ambavyo vinachezwa? Of course wachezaji wetu kwanza, kwa mazungumzo ya kocha, kesho Mamadou Momo Samake Samaki mtu anacheza pale. Atacheza pale Sheikh Nadia Kite, atacheza Samake, atamuona Saaduni, mtamuona Blanco. Wanajeshi hawajawahi kuona wa Colombia wakicheza kwenye viwanja vyao. Kesho wataenda kuwaona wazungu wa Tasha wakipiga bolu pale. Patachimbika.
Iwe Simba iko juu, amesema yeye ashuki. Na wewe na nyinyi mipango yenu kama Azam mnahitaji ubingwa. Ana alama 6 magoli 7, amesema ashuki pale juu.
Tutaona. Sisi hapa hatujacheza, tuko nafasi ya 8. Hatujacheza, hatuna mechi hata moja, hatuna cup hata moja ya msimu huu. Tuko nafasi ya 8, hatuna goli lolote. Tukicheza je? Wao wenyewe wanazungumza wanaogopa. Ukweli niwaambieni, timu ya kuizuia Azam FC msimu huu hakuna.
natamani kukutana nao.
Mimi ndo nawaambia. Wale tunacheza nao raundi ya 4. Si raundi ya 4, sio mbali. Walete
Steka la wa.
Ndio unatamani
Aje steka la wa kawa.
beki yao kwanza, nani ya kumzuia Blanco?
yuko pale Karabu, Shama.
Chemaloni Shama.
Basi inshallah. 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 Huyo Abdurazak alikuwa mechi ya mwisho tunacheza pale. Timu yake sisi tulicheza nayo tukacheza tukapiga.
Mbi.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo msiongee kwa nguvu watashtuka. Msiwashtue, waacheni. Si wako juu wana pointi 6 magoli 7. Tunakuja.
Na mchezaji wao ana assist 3 na goli 1. Na washamtangaza Jean Charles Ahoua.
Anaitwa nani? Katoka ligi gani?
Ni MVP, sio kutoka ligi gani?
Cote d'Ivoire,
Ni MVP wa Ivory Coast.
wa Ivory Coast.
Anavaa jezi namba 10.
Haya sawa.
Mbona umehesabu vidole?
Mbona sikitika?
Nilikuwa napiga hesabu zangu hapa kila nikiangalia Faisal.
Bora Mavam Debri.
Dibra mababa.
Dibri Mavam, so Debra Dibri Mavam.
Uweza sana naona unanipeleka unataka nikafungiwe. Hapa afungiwi mtu, nimekushtukia.
Uchekeshaje?
Nimekushtukia. Na unataka nichekeshe hapo nifungiwe. Jamani, nawashukuru.